Oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, nimetembelea mradi huu, mimi mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Nimetembelea mradi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha BILIONI 18 kwa ajili ya ujenzi wa gati hili. Nimetembelea, nimeona kazi inayofanyika, kazi ni nzuri, pamoja na kwamba angalau ulikuwa umepata changamoto kidogo kwa kuchelewa, lakini hata hivyo wanaendelea kufanya juhudi ya kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Kikubwa ambacho nimewashauri, angalau mkandarasi aweze kuongeza nguvu kazi ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati na lengo lililokusudiwa la Dr. Samia Suluhu Hassan liweze kukamilika. Tunatambua gati hili likishakuwa limekamilika, basi na ile meli kubwa ambayo nimeiona kule nilipoenda kutembelea MV Mwanza itatua kwenye nanga hapa, halafu inaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na nyinyi wana Mwanza mna kila sababu ya kujivunia kwa sababu kazi hii sio ndogo. Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea kutoka kwa mtangulizi wake marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, kazi hii ikiwa bado kabisa mbichi, lakini alitoa mwenyewe ahadi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba atahakikisha miradi yote aliyoanzisha mtangulizi wake anaikamilisha. Na sisi tumeshuhudia, tunashuhudia, na nyinyi wenzangu wana Mwanza mnashuhudia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuweza kumshukuru sana na kumpongeza kwa kazi kubwa Dr. Samia ambayo anaifanya. Wana Mwanza mpewe nini? Maana hii miradi mikubwa ya kimkakati yote inakwenda kukamilika. Nyinyi kazi yenu ni kumwambia Mungu asante, na ikiwezekana hakuna la kuzungumza zaidi ya kumwambia tutakupa kura zote 2025. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Engineer Abraham Msina, ni mhandisi kutoka Mamlaka ya Bandari Tanzania. Nipo hapa kusimamia mradi wa ujenzi wa upanuzi na uboreshaji wa bandari ya Mwanza Kaskazini. Mradi huu unatekelezwa na kampuni inaitwa CR15G kwa gharama za fedha za Kitanzania shilingi BILIONI 18.6. Mradi huu ni wa muda wa miezi 18. Mpaka sasa hivi mradi huu umekwishafikia asilimia 38.8 ya utekelezaji wake. Ni matarajio yetu kwamba mradi huu utakamilika tarehe 2 mwezi Novemba 2024.
Kimsingi mama alisema uishe kwa wakati, na tumeutembelea na mwenyekiti wetu wa UWT Taifa ameona na amezungumza mambo ya msingi kulingana na hali iliyopo changamoto. Amesisitiza mama atakapokuja mwezi wa 10 wakati wanakuja kuzima mwenge mkoa wa Mwanza, at least akute tayari, itakuwa ni jambo jema sana. Nami nasisitiza kama mwana Nyamagana na kiongozi wa chama vile vile, mradi huu hawa wanaosimamia basi uishi kwa wakati, wananchi wa Nyamagana waweze kunufaika, ni hususan sehemu ya ajira, itakuwa ni jambo jema sana. Ni mradi mkubwa, ni mradi ambao ni wa kisasa. Niseme kabisa gati hii kihistoria katika mji wa Mwanza, nchi yetu ya Tanzania, itaweza kuwa gati ya kwanza kwa ukubwa. Naona itachukua meli kubwa ambayo ni ya usafiri ambao unaenda Jinja, ni meli kubwa kwa kanda ya Ziwa. Naona. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi kimsingi tunamshukuru Mama Samia kwa kusimamia shughuli hii na kuonekana kwamba na kuisha kwa wakati, maana fedha ametoa kulingana na eneo jinsi lilivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu waandishi wa habari, sisi wenyewe kama wana CCM tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati.
Kwa majina mimi naitwa Winnie Sheba, ni mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Nyamagana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu. Kukamilika kwa mradi huu, kwanza kwa wakazi wa Mwanza na mikoa iliyoko jirani, tunatarajia watapata fursa za kibiashara kwa kusafirisha na meli zitakazokuwa zinapaki hapa na zitakazokuwa zinaondoka hapa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana, wamama wajasiriamali wataweza kuongeza kipato chao kutokana na miundombinu inayotengenezwa na serikali. Kama mnavyofahamu, meli ambayo imeshatengenezwa iliyoko Mwanza South Itakuwa ina uwezo wa kupaki hapa na kupakia mizigo kwenda nchi jirani ambayo ni Uganda, lakini pia itaweza kusafirisha mizigo mingi tofauti na awali, na biashara kila mmoja atapata fursa, ikiwepo vijana wetu watapata ajira. Lakini hata sasa hivi ujenzi wa miradi mkakati hii vijana wetu bado wanaendelea kupata ajira. Kwa hiyo fursa hii ni kubwa kwa wakazi wa Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.